Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo, natumai umekuwa na Jumapili njema. Karibu, naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba kutakuwa na manyunyu ya mvua katika baadhi ya maeneo hapa Nairobi, sehemu za kati na vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Kesho asubuhi hali itakuwa tofauti. Hali ya mawingu ikitanda nyakati za asubuhi hapa Nairobi, ikipisha vipindi vya jua sawia na sehemu za Machakos, maeneo ya Voi, Taita Taveta na vile vile Kitui kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Ukanda wa pwani kutakuwa na afueni hususan katika sehemu za Mombasa, Lamu na Malindi ambapo tutaanza siku kwa vipindi vya jua. Maeneo ya Samburu, Turkana na viungani mwake, japo kutakuwa na vipindi vya jua, baadhi ya maeneo pia tutarajie kuwepo kwa mvua nyepesi. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za Kisii, maeneo ya Kakamega, Busia na viungani mwake hadi katika sehemu za Kericho na Eldoret. Mvua yenyewe itaweza kuandamana na ngurumo zaidi. Hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu sawia na sehemu za Meru na Nyeri, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Viwango vya joto hapa Nairobi vitafikia nyuzi 25, 36 katika sehemu za Garissa, 38 katika maeneo ya Mandera. Na basi kwa hayo machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.